Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya maradhi sugu, nimewaletea dua ya kutibu maradhi sugu, nimewaletea dua ya kutibu maradhi sugu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutaifanya hii tiba? Kwanza kabisa, kama tunavyoelekeza kila muda, unapotaka kufanya dua unatakiwa uwe msafi mahali, mavazi na nafsi. Utachukua udhu baada ya kuoga, utaswali sunnatul udhui, kisha sunnatul hajja. Utatanguliza zile dua za kwanza, dua za kwanza ambao ni Fatiha, Suratul Fatiha 7, Kursi 7, An'am 134 mara 7, Suratul Nur aya ya 34 mara 7. Kisha utasema tawakkaltu ala Allahi wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 7. Utasoma Suratul Zilzala mara 7, alafu utaenda Suratul Hashri aya ya 21 ya aya ya 22 mpaka ya 24 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utaelekea kwenye dua yako, dua yako ya kutibu maradhi sugu, dua ya kutibu maradhi sugu. Utamsomea mgonjwa pamoja na maji ambayo atakuwa anatumia huyo mgonjwa wako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamsomea pamoja na kusomea hayo maji Suratul Fatiha mara 71, Kursiyu 71, Suratul Nashra 71, aya mbili za mwisho za Suratul Hashri, aya mbili za mwisho za Suratul Hashri utazisoma mara 71. Ikhlas utasoma mara 71, Falaq mara 71, Suratul Nas mara 71, Suratul Yasin mara moja, Suratul Safat mara moja, Suratul Waqia mara moja, Suratul Hadid mara moja, Suratul Jini mara moja kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dua sehemu ya kwanza, na kama utakuwa kidume kweli, unaweza ukaunganisha na dua ya pili mbao ni hii inayofuatilia. Dua ya pili, mgonjwa pamoja na wewe tabibu mtachukua udhu, alafu muelekee kibla. Baada ya kuelekea kibla, utamshika kidole chake cha shahada, utamshika kwa mkono wa kulia kidole cha shahada, utakisomea, utamsomea huku umeshika hicho kidole cha shahada Suratul Kafirun mara 102. Alafu utaenda kidole cha kati utasomea Ikhlas mara 102. Alafu utaenda Suratul Falaq utasomea kidole cha pete Suratul Kafirun utasomea shahada, Suratul Ikhlas kidole cha kati, Suratul Falaq utasomea kidole cha pete mara 102. Suratul Falaq kidole cha pete utasomea mara 102. Utamalizia kidole kidogo, kidole cha mwisho, little finger, utasomea Suratul Nas mara 102 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho utafanya manuizi, alafu utamaliza na dua yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakuwa na wasa, unaweza ukafanya dua zote mbili, ile ya sehemu ya kwanza alafu utakuja kufanya ya sehemu ya pili. Unaweza ukafanya zote mbili ili dua yako iwe ni mujarabu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.